Kwa rege. Ndio hii unga sasa imefika karibu shilingi 300. Ametusumbua, hajatusumbua? Hata ile mtu yetu Kalonzo amemwangaisha mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Ama si amehangaisha Kalonzo huyo mtu? Unajua alimwambia Kalonzo niunge mkono. Kalonzo akaunga yeye mkono mara ya kwanza, akaunga yeye mkono mara ya pili. Mara ya tatu Kalonzo akamwambia, bwana, si hata mimi nitaonekana mjinga nikiendelea kuunga wewe mkono? Si hata wewe uniunge mkono? Ama hamkusikia Kalonzo akimwambia? Lakini huyo mtu ya kitendawili sijui ako na nini, sijui ni kamote, sijui nini. Mwisho mimi nikasikia tena Kalonzo amekubali kwenda kuunga yeye mkono. Sasa nikashangaa huyu Kalonzo naye mambo yake namna gani? Lakini hata sio mbaya hivyo. Sasa baada hata ya Kalonzo kukubali kwenda kumuunga yeye mkono, Kalonzo alikuwa anafikiria atakuwa running mate. Akamwambia hapana, wewe kwanza mpaka ufanye interview. Si alimpeleka kwa interview? Ati sasa Kalonzo anauliza, ehe, jina yako nani? Kalonzo Musyoka. Ehe. Uko na bibi wangapi? Aya, bibi moja. Ehe. Watoto ngapi? Umesoma? Sasa mtu amekuunga mkono mara mbili. Umemsahau jina yake mpaka unakuja kumuuliza ati jina yako ni nani? Sio ni madharau? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Huyu mtu si tumpeleke nyumbani awache kufanyia watu madharau? Ama ni namna gani jameni? Sasa maajabu. Unasikia? Baada hata ya hiyo interview ati Kitendawili anasema Kalonzo alianguka kwa hiyo interview. Mlisikia? Ati mama mwingine anaitwa Martha ndiye alishinda. Hii madharau imezidi jameni. Tafadhali mkubali tupeleke hii mtu ya kitendawili nyumbani, awache kusumbua watu. Mkubali. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Imagine ati saa hizi amemwambia Kalonzo mambo ingine. Ati amemwambia Kalonzo atamuunga mkono 2037. Sasa hiyo ni uongo ama si uongo? Ni ukora ama si ukora? Ni utapeli ama si utapeli? Huyo mtu situmfukuze jameni? Mtanisaidia tufukuze kitendawili akwende nyumbani? Ndio awache kutesa watu. Huyu mzee wenu bwana Kalonzo ameteseka hajateseka? Na mimi nataka niwaahidi, hii serikali tukitengeneza, mimi nalete Kalonzo akuja akae hapo katikati. Kwa sababu ameteseka ya kutosha. Si ameumia? Si nimlete jameni tukae pamoja kwa hii kitu. Na unajua Kalonzo akikuja hapa saa hii mtasikia anasema, oh, Ruto ni mtu mbaya, Ruto ni mtu mbaya. Mimi ni mbaya, nimemfanya nini? Yaani hata kama mimi ni mbaya kuliko kitendawili mwenye amemtesa mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Nani mbaya? Mmekubali watu wa Msangaleni? Mnakubali tusaidie Kalonzo?